Karibu tena. Hazina ya kitaifa imependekeza kupunguzwa kwa mgao wa fedha wa zaidi ya sekta 45 ili kupunguza bajeti yake ya mwaka 2024-2025 kwa takriban shilingi bilioni 178 iwapo mswada wa fedha hautapitishwa. Miongoni mwa watakaoathirika zaidi ni walimu 46,000 wa shule za sekondari msingi ambao wanategemea kuajiriwa. Safini Achieng' Ouma anatuarifu zaidi kuhusu makato hayo.
Katika bajeti ya mwaka wa fedha wa mwaka wa 2024-2025, tume ya kuajiri walimu TSC ilitengewa shilingi bilioni 13.4 kuajiri walimu 46,000 wa shule za sekondari msingi ambao wamekuwa wakihudumu kwa kandarasi kama walimu wanagenzi. Ila hatma ya walimu hao ambao walisitisha mgomo wao hivi majuzi haijulikani. Hii ni baada ya hazina ya kitaifa kupendekeza kuwa mgao huo uondolewe. Hii ikiwa mojawapo ya hatua za kupunguza gharama ya matumizi iwapo mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 hautapitishwa.
I am sure with the same energy that we are speaking either for or against, we will also explain to Kenyans, the JSS teachers. I am sure those who will be voting against their confirmation to PNP will also explain to them, Honorable Speaker. Those who will be voting against the increment, Honorable Speaker, of employing 20,000 more teachers will have an ample time to explain to the teachers of this country, Honorable Speaker.
Kupitia kwa barua, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u aliorodhesha zaidi ya sekta 45 ambazo huenda zikapunguziwa mgao wa fedha, ikiwemo miradi muhimu kama vile ujenzi wa barabara, masoko, uunganishaji umeme kote nchini pamoja na miradi mbalimbali ya maendeleo chini ya hazina ya ustawi wa maeneo bunge.
NGCDF will be reducing by 15 billion shillings, which is 50 million per constituency, Honorable Speaker. The monies we appropriated for electricity, 50 million per constituency, Honorable Speaker, by again not giving the National Treasury the power for more revenue raising measures, the 50 million per constituency will be disappearing today, Honorable Speaker.
Hatua hizi zikitekelezwa zitapunguza matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 kwa takriban shilingi bilioni 178 kutoka kwa shilingi bilioni 200 zinazotarajiwa kuzalishwa kupitia kwa mikakati iliyopendekezwa katika mswada wa fedha wa mwaka wa 2024.
Honorable Speaker, it is important for members to note that in case there is a downfall in terms of the revenues by the proposed 200 billion that was to be raised in the finance bill, Honorable Speaker, then the government and the National Treasury and the Budget Committee is also prepared for that scenario.
Hazina ya Taifa inatarajiwa kuchapisha hatua zingine inazopendekeza kutumia kupunguza salio la takriban shilingi bilioni 21.6, mapendekezo yatakayowasilishwa bungeni Ijumaa hii. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.